Tunaposema jismu, ma akhadha qadran au shay'an min alfaraghi wa tarakkab, mwili ni kitu chochote kile ambacho kimechukua sehemu au nafasi katika sehemu ambayo iko wazi, watarakab, na kikapandamana. Mfano, binadamu ana mkono, ana mguu, sijui ana kichwa, ana hivi ambavyo havikai darasani, vinamezeshwa tu matango poli, vinasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono. Sasa tunawauliza kwamba wale Mayahudi waliosema mkono wa Allah umejikunja, je, huo mkono waliuonea wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu katika umma, sisi Ashaira wal Maturidiyya ndio Waislamu wenye aqida sahihi, Waislamu wenye aqida ambazo zinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na mfanano wa viumbe wake, kama mwenyewe alivyosema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuwa yeyote ni mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, au hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mfano. Akasema tena, walaisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote kile. Wa huwa samiul alim, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikizi na mjuzi. Sasa katika sifatullah, sifa ambazo zinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika hizo ni zile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia akasema, Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi istawa, ameenea. Sasa katika aya hii mawahabi wao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amekaa kwenye arshi, kwamba Mwenyezi Mungu amekaa pale kwenye arshi, tena hakika kwa hakika. Jamani. Lakini pia akasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono. Moja katika aya anayoitumia ni ile yadullahi maghlul, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umejikunja kama ambavyo Mayahudi walidai. Akasema bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake ni mikunjufu ama imekunjuliwa. Sasa tunawauliza wa mawahabi kwamba yadullahi maghlul, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umejikunja, lakini yeye akajibu shubha hiyo akasema bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake imekunjuliwa ama ni mkunjufu. Sasa tunawauliza nyinyi mnaosema kwamba Allah ana mikono ya hakika, sawa eh? Kwa sababu kuna vijihabi ambavyo havikai darasani, vinamezeshwa tu matango poli, vinasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono. Sasa tunawauliza kwamba wale Mayahudi waliosema yadullahi maghlul, mkono wa Allah umejikunja, je, huo mkono waliuonea wapi? Hii ni nukta waje watujibu hawa mawahabi wanaofanyia Allah subhanahu wa ta'ala tashbih. Haijalishi ni wahabi mwenye grade gani kwa hao mawahabi, ila aje atujibu. Klipu hii tumeitoa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiq na akitupa nguvu, basi tunakusudia kuanza darasa zetu za tauhid, kusoma tauhid ambayo ni salama, tauhid ambayo inamtakasha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kwake yeye ni jirmu. Allah si jirmu, lakini sio jauhar, lakini pia sio jismu, kama ambavyo wanadai hawa mawahabi ambao ukipeleleza ni mujassima, wanaposema kwamba Allahu jismun, Mwenyezi Mungu ni jism, ni mwili, ni kiwiliwili, la kal ajsam, si kama miili mingine. Sasa huku ni kutoka katika haki, na kosa hili tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiyo ambaye atawahukumu, kwa sababu tunaposema jismu ni ma akhadha min alfaraghi, ma akhadha qadran au shay'an min alfaraghi wa tarakkab. Mwili ni kitu chochote kile ambacho kimechukua sehemu au nafasi Katika sehemu ambayo iko wazi, watarakab, na kikapandamana. Mfano binadamu ana mkono, ana mguu, sijui ana kichwa, ana hivi, sawa eh? Ukamchukua dudu chungu, ana kichwa na miguu, ana hivi, hii ndiyo jismu. Kwa hiyo huwezi ukasema Allahu jismun, Mwenyezi Mungu ni mwili, la kal ajsam, si kama mwili, kwa sababu ukishasema Allahu jismun, wapi Mwenyezi Mungu amejiita yeye ni jismu? Wapi Allah subhanahu wa ta'ala amesema yeye ni jismu? Lakini baada ya hapo tupe taarifu ya jismu, tupe maana ya kusema mwili ni nini ama kiwiliwili ni nini. Hivyo tunawakaribisha katika kuanza durusi zetu za tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, tutapitia vitabu vyetu vya Ashaaira ambavyo hawa mawahabi wanatumia mashekhe wetu wa Ashaaira wal Maturidiyya wa Fudhalaa Hanaabilah katika fani nyingine nyingi tu, lakini wakija katika masala ya tauhidi wanapachikiza majina. Utamkuta mtu anamwambia Imam Nawawi huyu akida yake ilikuwa ni ya masalafi. Sasa hao masalafi ni watu gani? Akati huyo huyo al-Imamu naye mbona anasema hawamjui shekhe wake katika masala ya kiakida, na akida yake ilikuwa ni ya salaf. Ukienda katika kitabu chake Al-Maqasid kapita mapito ya Ashaira wal Maturidiyya, sharhi zake anapita mapito ya Ashaira wal Maturidiyya katika masala ya asifat, asma wa sifat. Sasa biidhnillah tunakusudia kuanza durusi zetu za tauhid kupitia vitabu vyetu vyenye kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na hawa mujassimun na muattila na mazanadiqi wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.